MCL Digital.
Tunaona utendaji wa viongozi wa ngazi mbalimbali wanavyofanya kazi kwa weledi, wakizingatia sheria, kanuni na miongozo kwa usikivu mkubwa. Tunachukua nafasi hii sasa kuipongeza serikali kutokana na tamko la kupiga marufuku ibada ambazo zimekuwa zikiendeshwa na Diana Bundala ambaye anajiita Mfalme Zumaridi, ambaye amekuwa na kanisa lake katika mtaa wa Iseni, kata ya Butimba, wilaya ya Nyamagana, mkoani Mwanza. Tamko hilo lilitolewa na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Dr. Phyllis Nyimbi akiwa pamoja na kamati yake ya ulinzi na usalama katika wilaya ya Nyamagana siku ya Jumatatu tarehe 18 mwezi huu wa 11 mwaka 2019. Nasi kwa pamoja tunaahidi kuendelea kutoa ushirikiano na kuiombea serikali yetu tunapoona kuna viashiria vya uvunjifu wa amani.
Ningependa kupongeza sana hatua ya serikali kufunga kanisa la Mfalme Zumaridi anayejiita Mungu, kwamba hatua hiyo ni sahihi. Ni sahihi kwa sababu mwenendo wao na mambo anayoyafanya yanakinzana na Biblia, yanakinzana na Upentekoste, lakini yanapinzana na Ukristo kwa ujumla. Tulipobaini imani hiyo, bila kusita tuliitisha kikao cha mababa askofu, baraza la maaskofu Mwanza. Kwa pamoja tulibaini kwamba imani iliyoko katika kanisa ile si ya Kikristo. Na baada ya kubaini, tulitoa tamko kwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani, na nakala tulimpa mkuu wa mkoa wa Mwanza kwamba asiunganishwe, asijumlishwe na sisi Wakristo, kwamba anachofanya ni cha Kikristo. Na hivyo tulitoa rai na tahadhari kubwa kwamba serikali ichukue tahadhari, kwa sababu imani hiyo inaweza ikasababisha majanga makubwa. Na mpaka sasa kuna shida ambazo zimeshatokea za kindoa kupitia imani hiyo. Kuna ndoa zimeshafarakana kupitia imani hiyo. Kuna wanafunzi ambao wameshaacha shule na wanazingatia utii, na kuna watu ambao wameahidiwa kwamba wao watakuwa ndio walinzi na askari wa kanisa hilo na kuingizwa kwenye maeneo ambayo ni hatarishi. Mimi pia kama kiongozi wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza wenye dhamana ya kubaini viashiria vya uvunjifu wa amani na kuvitatua, nasema ya kwamba jambo hili lisingetatuliwa kungetokea madhara makubwa. Kwa
Yaani kwa jamii yako mambo mengi sana ya kibinadamu, lakini kwa mambo ya kiroho tutaona wazi kwamba sisi kama Wakristo ameumiza hisia zetu kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa hiyo wale walikuwa wakimfuata, inawezekana walikuwa hawajui kwamba ni njia sahihi au sio sahihi. Kwa sasa wametambua kwamba Zumaridi alikuwa sio Mungu, alikuwa sio mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mtu tu ameamua kujiingiza kwenye utumishi, lakini hajaitwa na Mungu. Kwa hiyo ninaomba tu kwamba wale waumini sasa wasiwe na ghadhabu wala wasiwe na hasira, ila watafute makanisa yaliyo sahihi sasa waende, kwa sababu yapo, na Mungu awabariki.
Subscribe MCL Digital.